Mwandishi mmoja aliwahi kuzungumza kwamba if you can stay positive in a negative situation, you always win. Kwamba kama utaweza kuwa positive au na mawazo chanya katika nyakati ambazo ni ngumu, nyakati ambazo sio zile pendelewa, nyakati hasi, basi mara zote wewe utakuwa unashinda. Na hicho ndo nataka kuongelea leo hii. Hey, karibu sana, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale wageni kabisa, tafadhali hakikisha mna subscribe na kubonyeza alama ya bell notification, alama ya kengele, ili uweze kuona video zetu mara ya kwanza kabisa pale ambapo zinakuwa zimeingia hewani. Na kwa wale ndugu zetu ambao tupo hapa kila siku, tafadhali hakikisha una share video zetu kwa watu wengine, zile ambazo unaona wewe zimefanikiwa kukusaidia au zimekugusa kwa namna moja au nyingine, utakuwa unakamilisha useme wetu wa Each One Teach One. Umejifunza kutoka kwangu, ukishare kwa mtu mwingine unakuwa umemfundisha mtu mwingine, so cycle ya elimu inakuwa imeendelea na wewe umesaidia kutanua the web. Now, karibu sana. Leo hii nataka niongelee namna gani unapokuwa positive kwenye negative situations mara zote unashinda. Kwamba inakusaidia vipi wewe kuwa na mtu ambaye usioyumbishwa na matatizo au makelele ya wale ambao wasiopenda wewe ufanikiwe. Now, sikiliza hii story. Niliwahi kuisoma kwenye kitabu fulani. Now just listen to this story. It's kind of funny, lakini this is the story. Alikuwepo chura mmoja akawa anawaambia wenzake, bwana mimi nataka nipande huu mti bwana mpaka juu kule kwenye majani. Sasa wale chura wenzie wakaanza kuwa wanampigia makelele. Lakini makelele yenyewe yalikuwa ni hauwezi, hauwezi bwana, hauwezi. Kwa chura wanamizuka, unajua wanaruka nini, wanapiga makelele, hauwezi bwana, hauwezi kupanda. Tangu na tangu huko nyuma hamna chura yote anayepanda miti. Wewe ushaona wapi? Sisi hatuwezi kupanda miti bwana, sisi huku chini tu kwenye matope, kwenye majani, kwenye maji. Yule chura bana akaanza kupanda mti. Wanaendelea kwa amefika pale, amefika pale, makelele yanaendelea, amefika pale, makelele yanaendelea, akafika hivyo, akafika juu kabisa. Lakini yule chura kwa kuwa wenzie wote walikuwa wanamwambia kwamba hawezi, lakini yule chura akafanikiwa kuweza kufika juu kabisa. Sasa swali ni ilikuwaje akaweza wakati alikuwa anaambiwa hawezi? Kuja kuangalia vizuri, kumbe yule chura bwana ni kiziwi. Wow. So hapa kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Wakati huyu chura alipokuwa akiona wenzao wakipiga ile makelele, yeye kwenye akili yake alikuwa anaona wanamshangilia, wanamwambia unaweza, nenda, panda bado, nenda zaidi, nenda, nenda, nenda. Kwa hiyo akili yake ndio ikawa ndio hiyo kwamba akicheki, mchezo anikubali, wananipa shangwe lolote. Yeye akawa anaendelea, anaendelea juu, anaendelea juu, mara kafika kule juu. Sasa story iliyopo hapa nyuma ya hii story ni kwamba, yani tuseme somo lililopo nyuma ya hii story ni kwamba tukiweza kuwa deaf at negative situations, tukiweza kuweka uziwi katika matukio ambayo watu wanatuambia hatuwezi, tumewapelekea idea zetu, ni wao ndio wa kwanza kuziponda, wanasema haziwezi kufanikiwa chochote. Naambia bwana, mimi nataka nifanye kitu fulani, watu bro, hiyo haiwezi kuwa kitu chochote. Wewe ukisikia tu hivyo, ukishasikia tu hivyo, maana yake kuwa kiziwi na huyu mtu hastahili kusikia idea yako mpya. Vinginevyo anatakiwa kuja kuiona tu in reality. Na mara nyingi sana watu kama wakija kuona vitu vimeshakaa sawa kwenye reality, always wao ndio utakuwa akiongea na watu wengine, mimi nilijua tangu mwanzo ile idea itafanya vizuri, alinieleza zamani sana. Lakini kumbe mara ya kwanza alipoelezewa alikuwa anamwambia uwezi, uwezi, uwezi. Kwa hiyo tujifunze kutoyumbishwa na makelele ya watu wengine wasiopenda tufanikiwe. Na hapa haijalishi hata wawe wangapi. Nikisema haijalishi wawe wangapi, hebu fikiria meli ikiwa kwenye bahari. Yaani meli iwe kubwa inavyoweza. Hata ile meli uliyoiona kwenye movie ambayo tuliambiwa ni story ya kweli, nini, meli kama ya Titanic ilivyokuwa likubwa kwamba mtu anaweza kwenda kule, ina magorofa sijui nini, lakini ikishawekwa kwenye bahari unaonaje? Yaani ni kitu kadogo tu jinsi ilivyo bahari, lakini hiyo bahari na maji yake yote haiwezi kuzamisha hii meli mpaka haya maji yaingie ndani ya meli. Kwa hiyo hata huo upuuzi unaoongelewa around you hauwezi kukuingia wewe, yani hauwezi kukuyumbisha, hauwezi kukutoa kwenye njia yako mpaka wewe mwenyewe ukiruhusu huo upuuzi ukuingie ndani yako. Then itakuwa ni kama meli ikiruhusu maji yaingie ndani yake itazama. Lakini kama viko nje, meli siku zote ita sail away. That's it. Kwa hiyo tujifunze kuwa positive kila siku, kwa sababu if you can be positive in negative situations, you always win. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie kile ambacho umejifunza, niandikie chini kwenye comments. Je, kuna chochote unakijua kinafanana au kinawiana na mfano ambao nimesema au kinawiana na somo ambao nimelitoa? Unaona kwamba bro, I think pia tunaweza kuwa positive kwa kufanya kadha kadha kadha. Niandikie pia chini kwenye comments. I want to read that. Una swali? Sio swala, yani swala tano. Una swali, you have a question, liandike hapo chini pia nitakujibu pia. Till next time, bye bye.